Lasababisha makuu. Penzi la dada na kaka, mbona lazidi kwa kubwa. Penzi la dada na kaka lasababisha makuu. Hivyo mapenzi kitu gani? Mbona huruma huoni?
Rehema. Rehema. Vipi? Nani alizima friji jana usiku? Maana nilikuwa natafuta matunda nikakuta chakula kimeharibika.
Kaka, jana usiku mimi sikuzima friji, lakini kabla sijalala nilimwona dada Chimami akiingia jikoni. Labda
Labda kitu gani wewe? Labda nini? Mbona unapenda sana kuniweka kwenye mdomo wako wewe? Eh? Basi chukua mic tangaza. Labda Chimami aliingia kwa jikoni akazima. Mimi nina akili gani mbovu mpaka nikaje kulizima hilo free? Labda ulizima wewe ukajisaulisha, sawa? Na kama ulizima wewe mwenzangu, it's up to you. Mi hainihusu.
Chimami, kwa nini unapenda kuwa kuna maneno makali juu ya Rehema? Eh? Rehema sio adui yetu. Naomba tumchukulie Rehema kama mdogo wetu pia. Eh? Sasa kafanya kosa gani? Chimami, sipendi hiyo tabia yako. Ah. Okay, Rehema,
abe.
unaweza kwenda.
Ona sasa, ona maumivu nayopitia mie. Ona sasa, ona wivu wanitesa mie. Yani sielewi, nimezua aibu na wala sijui tapata wapi suluhu.
Chimami, mimi najua tatizo lako ni nini, ila nikuombe sana sana tu, Rehema hahusiki kwa chochote. Usipambane na Rehema. Na kuomba na kuomba tena na tena. Naomba Rehema abaki kwa salama. Jaribu kutafuta jinsi ya kusolve matatizo yako, lakini usitumie Rehema kama ngao au kama mshale wa kumaliza matatizo yako. Tafadhali nakuomba, Rehema asiumie. Yes.
Hivyo mapenzi kitu gani? Mbona huruma huoni? Pendanisha ndugu jamani, mbona kaona rana au penzi la dada na kaka, mbona lazidi kwa kubwa. Penzi la dada na kaka lasababisha makubwa. Penzi la dada na kaka, mbona lazidi kwa kubwa. Penzi la dada na kaka lasababisha makubwa.
Kaka, juisi yako hii hapa iko tayari. Juisi yako hii hapa iko tayari.
Rehema, una surprise vitu vingi.
Hii juisi ya zabibu umetengeneza wewe mwenyewe au umeenda kununua supermarket?
Nimetengeneza mwenyewe kaka.
Wow. Yaani Rehema, kiukweli kabisa nisiwe mnafiki. Sasa hivi nimejikuta sitaki kutoka hata nyumbani. Sitaki kwenda kuzurura kama mwanzo wala kutembea tembea huko nje. Kwa sababu kila sekunde inayopita najikuta kuna vijitu nanifanyia ambavyo vinafanya vinanipa furaha na kunisuuza nafsi yangu ili niendelee kukaa ndani ya nyumba hii. Asante sana, unajua kurefresh mtu. Nimerudi utotoni sasa.
Sawa kaka, asante pia kwa kushukuru. Alafu kaka, nilikuwa nataka niamkie sokoni. Kuna vitu humu ndani vimeisha.
Oh. Sasa mimi naomba nikueskoti tu kwa ruhusa yako, kwa sababu pia we ni mgeni na hujazoea watoto wa mtaa. Kuna watoto watukutu sana. Kwa hiyo hofu yangu na wasiwasi ni kwamba wanaweza kukusumbua, pengine kafuatia hata kukunyang'anya hela. Sasa naomba nikueskoti mpaka sokoni tukanunue hivyo vitu, alafu tutarejea hapo kwa pamoja, sawa?
Sawa kaka.
Naona nyumba ishakuwa sasa hivi ya mazoea. Kaka, huna kazi yoyote zaidi ya kumlinda house girl.
Sheila. Yaani nakwambiaje shoga yangu, yaani hapa sina raha, sina amani. Yaani Rehema anafanya moyo wangu unafukuta muda wote. Yaani moyo wangu muda wote, yaani hauna raha. Hivi unaweza ukaamini kwamba leo wameenda sokoni na kaka? Yaani wanatembea kama wapenzi vile. Kwa hiyo shoga yangu nimekupigia simu nataka uniambie nifanyeje? Yaani nipe ushauri kwanza nifanyeje shoga yangu? Maana huyu Rehema mimi nataka aondoke humu ndani. Yaani aondoke kwa udi na uvumba, yaani aondoke kwetu. Basi sawa shoga yangu nimekuelewa. Naenda kujiandaa sasa hivi nakuja. Maana hilo jambo hatuwezi kuongea kwenye simu, lazima nije huku tuongee. Basi poa. Haya.
Vipi sister?
Kaka na dada naona ndio mmetoka sokoni. Hivi sasa nikuulize kitu kaka. Una haja gani kuwa kaka katika hii familia?
Ili hali muda wote unaongezana na house girl. Basi naye kuwa house boy tujue moja.
Dada, umenyoa, umependeza sana.
Asante, ila sijakuzidi wewe.
Oh, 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 no, no, no. Penzi la dada na kaka, mbona lazidi kwa kubwa? Penzi la dada na kaka lasababisha makubwa. Penzi la dada na kaka, mbona lazidi kwa kubwa? Penzi la dada na kaka lasababisha makubwa. Hivyo mapenzi kitu gani? Mbona huruma huoni? Pendanisha ndugu jamani, mbona kaona rana au wendo shetani? Oh, shetani wewe, ona sasa, ona maumivu nayopitia mie. Ona sasa, ona wivu wanitesa mie. Yani selewi, nimezua aibu na wala sijui tapata wapi suluhu. Yani selewi, nimezua aibu na wala sijui tapata wapi suluhu. Hivyo mapenzi kitu gani? Mbona huruma huoni? Pendanisha ndugu jamani, mbona kaona rana au penzi la dada na kaka, mbona lazidi kwa kubwa? Penzi la dada na kaka lasababisha makubwa. Penzi la dada na kaka, mbona lazidi kwa kubwa? Penzi la dada na kaka lasababisha makubwa.
Rehema! Kuna nini kwa mbona unalia? Kwa gani huko?
Rehema! Nini?
Sasa unaelekea wapi?
Ah, wewe unamsikia Rehema anapiga kelele anaomba msaada. Mimi nimetoka nje nakuta wewe umekaa hapo, nataka kwenda kumsaidia unanizuia, una maana gani sasa?
Sasa kwa kama anaomba msaada unataka kuingia huko bafuni au?
Sasa hata kama yuko bafuni lakini mtu anaomba msaada, kwa hiyo mimi nisiingie kwa sababu yuko bafuni au si?
Nenda mimi mwenyewe. Kwani unajua kama ni mtoto wa kike, unaweza kumsaidia kitu gani wewe?
Sasa kama ulikuwa una moyo wa huruma, si ungeenda kumwangalia? Umekaa hapa mtoto, mimi sauti imenitoa garden kule. Namsikia anapiga kelele anaomba msaada, wewe umekaa tu hapa. Wewe unakuwa na roho hiyo.
Nimekwambia naenda kumwangalia.
Ah, basi kamwangalia haraka haraka. Rehema.
We Rehema wewe. Kuna nini Rehema?
Oh, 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 no, no, no. Penzi la dada na kaka, mbona lazidi kwa kubwa? Penzi la dada na kaka lasababisha makubwa. Penzi la dada na kaka, mbona lazidi kwa kubwa? Penzi la dada na kaka lasababisha makubwa. Hivyo mapenzi kitu gani? Mbona huruma huoni? Pendanisha ndugu jamani, mbona kaona rana au wendo shetani? Oh, shetani wewe, ona sasa, ona maumivu nayopitia mie. Ona sasa, ona wivu wanitesa mie. Yani selewi, nimezua aibu na wala sijui tapata wapi suluhu. Yani selewi, nimezua aibu na wala sijui tapata wapi suluhu. Hivyo mapenzi kitu gani? Mbona huruma huoni? Pendanisha ndugu jamani, mbona kaona rana au penzi la dada na kaka, mbona lazidi kwa kubwa? Penzi la dada na kaka lasababisha makubwa. Penzi la dada na kaka, mbona lazidi kwa kubwa? Penzi la dada na kaka lasababisha makubwa.